Ni siku moja baada ya Young Africans kuweza kucheza mchezo wao wa kimataifa dhidi ya CBE. Na hapa jijini Mwanza leo nimepita katika vituo ambavyo wanayanga wanakuwepo na hapa wapo kwa ajili ya kujadili mambo yao mbalimbali, lakini mimi nimevamia majadiliano haya kubwa zaidi nikihitaji kujua hisia zao mara baada ya timu yao kucheza jana. Niko hapa na washabiki wa Young Africans, lakini pia wengine wapo katika mitaa hii ambao nao wanaenda kuzungumza. Lakini tukianza naye bwana, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Paulo.
Juma, wewe ni shabiki wa Yanga, sitaki hata kuuliza kwa sababu jezi yako inaonesha. Timu yako jana imecheza dhidi ya CBE, ulionaje performance ya timu yako?
Ah, niliona walicheza vizuri. Sema nafasi ambayo walizipata walishindwa kuzitumia, goli, ushindwa goli moja, sio mbaya. Tunajipanga kurudi kuja nyumbani kumalizia mchezo nyumbani.
Kwa namna ambavyo uliona performance ya timu yako, kwa maana kwamba kiwango cha timu yako na namna ambavyo walikuwa wanacheza na namna ambavyo wamekuwa wakicheza siku zote, uliona je, uliridhishwa na kile ambacho walikionyesha jana?
Ah, jana kiwango ambacho tunategemea Yanga anachezaga jana kilipungua kidogo. Sio kama vile Yanga ikipata nafasi mbili anatumia zote. Jana alipata sababu nafasi kama sita alishindwa kuzitumia. Naona kiwango jana kilishuka. Kwa maana hata kukabia juu jana walikuwa wanashuka kidogo, hawajakabia kama vile ambayo tunamtegemea eti Yanga ataforce mpira atafunga magoli mengi.
Matarajio yako kuelekea mechi ya pili?
Matarajio yangu ni makubwa. Ni makubwa maana tunacheza nyumbani, tuna mashabiki wetu ni wengi, tunawakia kupata matokeo zaidi ya goli 4.
Kufatana na mchezo ulivyokuwa na timu tuliokutana nayo, ndo kwa mara ya kwanza kutana nayo, nimeridhika kwa mpira ule, lakini mechi ijayo ya tarehe 21, 22 basi tutafanya mambo mazuri. Lakini kwa kiwango kwa ugenini kinatosheleza,
Kwa mechi ambayo inarudi ambayo mtacheza hapa Benjamin Mkapa, kwa namna ambavyo uliona CBE, unaona anaweza kachafua kalenda yenu?
haitaweza kutokea. Kipigo kiko pale pale, wenyewe labda wapunguze tu bao ya magoli.
Kwa timu yangu kwa ugenini nilifurahia kilichotokea. Kwa sababu ukishinda ugenini hata kama ni goli moja huko ugenini, nyumbani mtu akija hapa na kufa nyingi.
Kwa maana yake hapo mtu akija hapa mnaweza mkamfanya vibaya.
Kwa hiyo naweza ile timu gani tuliyocheza nayo ile tulimpiga 10. Kwa maana hiyo naye anaweza akapata 10 akija hapa. Tunatisha sasa hivi. Ogopa timu kwenda ugenini alafu ikapata matokeo 1-0 na yuko ugenini. Performance ya timu yetu iko vizuri.
Iko vizuri. Kwa mnaona kuna uwezekano wa ninyi kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho mlifanya jana?
Kwa matarajio ya wananchi wengi wana Yanga, tunatamani kucheza fainali, sio robo. Kucheza fainali.
Kama mkacheze fainali ya kimataifa?
Tuna kikosi bora kinaweza kikafika fainali.
Kikosi bora? Kwa mkawapiga kina Halali hivi.
Hali yao tunawapiga.
Okay.
Kikosi tunacho bora. Kwa performance tulionayo kwa sasa hivi wachezaji wako vizuri. Kosa na zile nafasi ni sehemu ya kujirekebisha tu kidogo.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, umewasikia vizuri mashabiki wa Young Africans, lakini pia ambao pia wamezungumza mambo kadha wa kadha kutoka hapa Mkuyuni, sehemu ya tawi la Yanga Mkuyuni. Mimi ni man of the match Geoffrey Kobeto, na hii ni TBC.